Alhamis ni siku ya Eva Lopa. Leo ni siku ya kipindi cha Gender Talk 211, kipindi cha redio kinacholenga kuanzisha mazungumzo kuhusiana na usawa wa kijinsia na haki za wanawake mjini Juba, Sudan Kusini.
Today we are talking, yes, the most controversial topic we've ever had on this show.
Leo tunazungumzia mada tata katika kipindi hiki. Tunajadili wanaharakati wa haki za wanawake na dini.
We are discussing feminism and religion.
Haki za wanawake ni suala ambalo bado ni mwiko Sudan Kusini. Ni jamii ya wanaume ambapo wanawake wanatarajiwa kuzaa watoto na kufanya kazi majumbani tu. Ni nadra sana wao kushirikishwa katika utoaji wa maamuzi.
Comfortable enough for women to talk about their issues or to talk about their struggle, or spaces that give women an opportunity to create something better for themselves.
Hatuna nafasi ya wanawake kuzungumzia masuala yao au magumu wanayopitia au hata nafasi ya wanawake kujibunia kitu bora. Tunachotaka kufanya na kipindi hiki ni kubadilisha mtazamo huo.
Changing the narrative is all that we want to do with this space or with this radio show.
Kudhalilishwa kwa wanawake, wanawake wanaolea watoto peke yao, masuala ya hedhi, yani mazungumzo haya ni kuhusu changamoto za kila siku za wanawake, ukiwa na ajenda ya kubadilisha hali.
Religion as a whole, Christianity, religion, that has been spoken about to be the longest term oppressor of women.
Pia tuna dini kwa ujumla, Ukristo, dini ambayo kwa muda imesemekana kuwakandamiza wanawake.
Lakini kipindi hiki si cha wanawake tu. Wanaume kama Sambro Lupai wanataka kuonyesha kuwa hata wanaume wanaweza kuwa watetezi wa haki za wanawake.
We feel that women are supposed to handle women issues in this setup.
Tunahisi kwamba wanawake wanastahili kushughulikia masuala yao, lakini wanaume wanapozungumzia mambo haya, hata wanaume wengine ambao wanatekeleza dhuluma dhidi ya wanawake au wale ambao wamekuwa wakitaka kutetea haki za wanawake watajitokeza na kuzungumza pia.
But when men come up and talk about some of these things, other men who are perpetrators or those who have not been realizing that they actually play a huge role in advocating for women's rights will start to also speak up as well.
Kipindi cha Gender Talk 211 kilianza miezi michache tu iliyopita, ila gumzo lilianza katika mitandao ya kijamii. Aluel Atem, mwanaharakati mkubwa wa haki za wanawake, ndiye alibuni wazo hili.
Nilianza kuelewa haki za wanawake na nafikiri hivyo ndivyo nilivyozama katika swala hilo.
I started trying to understand women's rights, and I think for me that's how I slowly got sucked into the whole process to just say, we're equal human beings, and to just realize the oppression and the discrimination that women and girls face.
Sote tuko sawa kama binadamu. Na kuona ukandamizaji na ubaguzi wanaopitia wanawake na wasichana ni jambo lililofungua macho yangu na nikafahamu mambo mengi ambayo sikuyatambua nilipokuwa mdogo, kwa sababu yalifanywa kuwa mambo ya kawaida.
It just opened my eyes to a lot of gender dynamics that I didn't see as issues growing up because it was so normalized.
Kama vijana wengi wa Sudan Kusini, Aluel alikuwa uhamishoni. Nchi yake ilikuwa katika mapigano. Miaka michache baada ya uhuru kutoka kwa Sudan mwaka 2011, alirudi na kuanza mapambano haya. Si kazi rahisi kufuata maisha ya zamani na kisasa na wakati huo huo kupambana na ubaguzi. Lakini kwa kuwa wanawake hao wanapaza sauti zao, ni ishara tosha tayari kwamba mabadiliko hayako mbali.